Profesa John Peter Andrea Lusingu ni mtafiti mkuu kiongozi katika Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu, yaani NIMR, katika kituo cha Tanga, ambapo nimefanya kazi kwa miaka kadhaa hapa katika kituo cha Tanga na hususani katika kile kituo chetu kidogo kule sehemu inayoitwa Korogwe. Katika kituo kidogo cha Korogwe tulishiriki katika kutafiti chanjo ya malaria. Tunapoelekea katika tarehe 25 ya mwezi Aprili 2024, ambayo ni siku ya kuadhimisha siku ya malaria duniani, na sisi Taasisi ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NIMR tumeshiriki vilivyo barabara katika kutafuta afua mojawapo ya kuweza kutokomeza ugonjwa wa malaria, na afua hiyo ni chanjo ya malaria, na chanjo ambayo tuliifanyia utafiti kuanzia mwaka 2006 inaitwa RTSS AS01 ambayo imezalishwa na GSK Biologicals ya kule Ubelgiji kwa kushirikiana pamoja na PathMVI ya Marekani, Bill Melinda Gates ya Marekani pamoja na vituo mbalimbali katika bara la Afrika kusini mwa jangwa la Sahara. Baada ya kufuatilia kwa miaka hiyo miwili, tuligundua kwamba chanjo hiyo ni salama kama chanjo nyingine wanazopewa watoto, na vile vile chanjo hiyo inazalisha viini kinga ambavyo vina uwezo wa kuzuia malaria katika watoto kwa asilimia 50. Yaani kama mtoto angeweza akapata maambukizi mara 10 kwa mwaka, basi inazuiliwa mara 5 kwa mwaka hatapata. Kwa hiyo hiyo ndio ikawa sasa kigezo cha kuweza kuipeleka kwenye awamu ya tatu, na awamu ya tatu ikashirikisha nchi 7 barani Afrika, ambapo Tanzania tulibahatika kushiriki vituo viwili, cha NIMR Korogwe pamoja na kile cha Bagamoyo Ifakara Health Institute. Baada ya kufuatilia mwaka 2015 tulitoa matokeo ambayo yanaonyesha kwamba chanjo hiyo ya RTSS AS01 ni salama inapopewa kwa watoto kati ya miezi 5 hadi 17, na hata wale ambao walipozaliwa tu walipewa chanjo zile nyingine wanazopewa watoto zikichanganywa nao vile vile ni salama, na vile vile inazalisha viini kinga. Na tukagundua kwamba mazuio ya ugonjwa wa malaria ni asilimia 30. Yaani kama mtoto angepata maambukizi 10 kwa mwaka, basi atapata yatazuiwa 3 katika kipindi hicho. Kwa hiyo tukaona hiyo chanjo ni bora, ni salama. Kwa hiyo ikapelekwa sasa kwenye Shirika la Afya Duniani ili itathminiwe na kama je inaweza ikajumuishwa kama afua mojawapo ya kutokomeza malaria. Na mwaka 2018 ilianzishwa majaribio kule katika nchi za Malawi, Kenya na katika nchi ya Ghana. Na mwaka 2021 Shirika la Afya Duniani lilithibitisha kwamba chanjo hiyo ni salama, ni vile vile inazalisha viinikinga vya kutosheleza na vile vile inafaa kwa kuzuia ugonjwa wa malaria kwa watoto chini ya miaka 5 kusini mwa jangwa la Sahara. Lakini vile vile malaria, kutokana na epidemiolojia inavyoendelea, malaria sasa hivi inadhuru vile vile watoto hasa walioko katika shule za msingi. Kwa hiyo huo umri nao umri zaidi ya miaka 5 lakini chini ya miaka 15 wanapata sana malaria. Kwa hiyo nayo tukafanya utafiti mwingine ambapo tumetumia dawa mbalimbali, dawa mbadala ili kuweza kuhakikisha kwamba tunazuia malaria katika hao watoto. Nayo tumefanikisha, tulifanya utafiti kule Muheza pamoja na kule Handeni, nayo vile vile ni njia mbadala, ni afua ambayo imekubalika na Shirika la Afya Duniani. Kwa hiyo kwa ujumla hayo ndiyo baadhi ya utafiti tuliofanya katika kituo chetu cha NIMR Tanga.